Haya wapenzi, hebu leo tuone tena nimekuandalia kitu gani katika online yetu ya uhakika.
Niko hapa na korokoro nyingi nyingi, ila nataka nikwambie kimoja kimoja ambacho kitakusaidia mama. Kwanza niko na hii hapa. Hii hapa ni uji. Ni uji iko unaweza ukaitengeneza kama sheki ama ukaitengeneza kama uji. Na nimekuwekea upande huu kwa sababu tuangalie tuende kwenye faida za huu uji. Unaona ni Future Life eh? Ina support immunity support, vitamin na mineral. Ziko yani hapa anakuwa anapata virutubisho vyote. Haya, ina assist kwenye nini? Kwenye bones. Inafanya mishipa yake, mifupa inakuwa vizuri. Alafu tukiangalia reduce fatigue kwa mtoto hata kwa mtu mzima. Kwa hiyo hapa inaweza ikanywa kwa mtoto ama kwa watu wazima. Umri kuanzia miaka mingapi? Miaka 4 kupanda juu, huu anakunywa. Sawa. Alafu angalia sasa vitu vilivyoko humu ndani. Ama angalia, kuna vitamini A, kuna vitamini B1, B2, B3, B5, B6, B12, folic acid, vitamini C, vitamini D, vitamini E, biotini, vitamini K, chromium, copper, iodine, iron, zinc, selenium, manganese, mola hiyo itajijua yenyewe. Jamani, hii hapa ni nzuri sana. Napenda kuwatengenezea watoto asubuhi wanapokuwa wanaenda shule. Yani ni go, quick go. Ni unaweka tu maji yako ya moto, huna haja ya kuweka sukari wala maziwa. Ukitaka kuweka maziwa umeamua, ila tu ni maji ya moto na ina kila kitu ndani. Ni maji ya moto pyu, unamtengenezea, unampa. Who should use it? The whole family, the elder one, sportman, and ni gluten intolerant. Yani kwa watu ambao huwa yani wanakuwa wanapata reaction na vitu ambavyo viko vina gluten, hii haina gluten. Familia nzima, wazee na wafanya michezo, active kids, busy, yani executive, immunity compromise, vegetarian. Hii kama hujanielewa hapo, ni kumfanya mtoto awe active, kufanya busy, mtoto awe busy sana kwa sababu atakuwa na nguvu. Alafu na wale ambao unakuta immunity zao ziko chini, hii ni nzuri sana. Pia vile vile kwa wale vegetarian ambao unakuta hawali vitu vya nyama nyama. Leo niko hapa na makorokoro tu. Ni tukiachana na unga ambao ni wa watoto, ule ambao nimeshawapostia huko hapo. Na watoto nadhani umeona hapo, nimeugawa, nimeweka namba 1, yani nimewekea alama hapo. Ina maana ya kwamba wale watoto wadogo sana, unakuta mtu anamtambulisha mtoto kunywa uji akiwa mdogo, basi huwa hapo ni watoto wadogo sana na ambao wamefika umri wa kawaida. Unaweza ukachange kwa huu hapo, au kuna ACE pia ni mzuri. ACE nadhani mnaujua eh? Ni tatizo pako ndani mbali sasa. Ila ni picha hii hapo, ACE ndio hapo, pia ni mzuri sana kwa watoto na kwa watu wazima. Haya, niko hapa na vitamins. Kama unataka mtoto wako awe na akili, namaanisha kwamba najua kila mtoto ana akili, la kuboost ubongo wake, kufocus, yani awe anasikiliza, hata activity za nyumbani ziwe, yani awe, unajua kuna ile mtoto yani huyu anajivuta, yani huyu sijui ukoje, yani unaweza kumuita mara tano. Yani sometimes tunakuwa tunawalaumu kwamba wana tabia zile pale, lakini unakuta ni ubongo wake unakuwa kidogo umelala. Sasa kuna supplement mbalimbali. Kuna hizi hapa, unaona supplement Child Grow Mind and Body. Hii ni nzuri sana. Pendelea kumpa mwanao. Jamani, kama ni anasoma haijalishi hata kama ni chekechea. Katoto kanakuwa active, kanakuwa vizuri. Kanakuwa na akili, kana focus. Utamwangalia tu hata kama hajaanza shule, utamwangalia tu hata katika activity za nyumbani hapa na pale na nini, na utamuona kabisa kwamba she or he is very clever, ana concentrate.
Unaona hizi hapa zipo. Ukitaka kama unapenda mwanao, zipo za aina nyingi nyingi, Zipo za aina nyingi nyingi hizi. Kuna nyingine hii hapa, brain stretch. Pia na hii ina support kutunza memory ya mtoto. Mimi nimekuja mambo korokoro mengi kwa sababu nina watoto tofauti tofauti. Kwa hiyo nakuwa nawabadisha badishia, ila zinasaidia sana kufocus, kumemorize kitu na kumfanya mtoto asichoke anapokuwa darasani. Haya, tuna nini kingine jamani? Mimi leo niko hapa kukusaidia saidia mzazi usipate tabu. Nina hii hapa guys, nina haka hapa. Nina hii. Hii ni poda. Ni supplement ila ni poda, ni ya watoto wadogo. Kama mtoto wako anasumbuka na meno, anaugua, anakuwa anaumwa meno, kuota, ya kwangu imeisha. Nimeshaoda nyingine. Nataka tu nikueleze. Jensen, what is it?
I will help you.
Umeona? Jensen, keep quiet. Hii ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Sijui kama unaiona. Calcium with added vitamin C. Hii inaimarisha mifupa, inaimarisha meno na fizi, na vile vile ina immunity support. Hii ni kwa wale watoto wadogo wadogo ambao unakuta umemzaa lakini yani anakuwa yuko nyuma, yani yuko nyuma kwenye hatua. Kama wenzie walika lake sasa hivi wanaongea, yeye yuko nyuma. Najua wanasema kwamba mtoto mpe muda, lakini kuna ile unaona kabisa kwamba wangu mbona kachelewa hivi. Sasa hii hapa kidogo unamboost. Haya, kachelewa kuota meno, hii hapa kidogo unamboost, meno yanaota na yanakuwa imara. Kachelewa sijui meno yake yanakuwa yanameoza, kwa wale watoto tayari meno yanakuwa yameoza, yanavunjika vunjika. Hii ni nzuri sana hii jamani, ni nzuri, ni nzuri tena. Haya, kiukweli ina msaada mkubwa sana hata kama mtoto hana utulivu. Unajua katika kuna, yani wazazi mnanielewa, Kuna kile kipindi ambacho Jensen, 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 keep quiet. Unajua kuna kile kipindi ambacho unaona kabisa mtoto ana struggle kwenye yani meno yanamuuma, hana utulivu. Ndio maana napenda kufuatilia kila kilio cha mtoto. Mtoto akilia, mfuatilia analia nini, maanake ndio lugha yake ya kuongea. Jamani, hii inampa utulivu mtoto, inampa amani. Kama anasumbuka sumbuka na meno, sijui nini, upset kitu gani, hiyo inasaidia. Haya, naka hapa kadogo dogo aka hapa bwana, ni kazuri sana kwa fever na kwa teeth pain, kwa watoto. Kama anakuwa anasumbuliwa na ile meno, mapengo kuuma. Hii kamkombozi. Jamani, kwa leo sijui niishie hapa, maana tayari nishatembelewa hapa na kijana anapiga piga kelele hapo. Jamani, niishie hapa. Jamani, mengi mengine tutaendelea kujuzana. Weka oda yako, utapata vitu kwa uaminifu zaidi.